Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah akiwa na kaka yake. Tiffah ameweza kuposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo akiwa na maswali mengi sana kichwani kwake. Tiffah ni binti pekee kwenye tumbo la Zari the Boss Lady. Tiffah ni binti pekee kwenye uzao wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na watoto watatu ambao amewakubali kabisa kiuhalali, ambaye ni yeye mwenyewe Tiffah, kuna Nillan na NJ. Lakini kwa Zari uzao wake ni watoto watano, wavulana wanne na binti mmoja ambaye ni Tiffah. Sasa Tiffah amekuja akaposti video ambayo nitakusogezea hapo, lakini kabla ya kuposti video hiyo aliandika moja ya caption hii hapa ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Alianza kwa kuandika kwamba being the only girl, my brothers need to understand this. Kuwa msichana pekee, kaka zangu wanahitaji kuelewa hili. Yaani kaka zake wanahitaji kuelewa hili. Kwa sababu gani yeye amekuwa msichana pekee? Kisha akaweza kuposti video hii hapa.
I'm obsessed with my mom.
So you're saying you're her favorite?
That's exactly what I'm saying. I'm her favorite. We actually have a relationship like she has no other kids. Yeah. We're always like those.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Tiffah anadai ya kwamba kwa nini amekuwa msichana pekee kwa Zari the Boss Lady kwenye uzao wa baba yake, kwenye uzao wa baba yake ni binti pekee, lakini kwenye uzao wa mama yake pia ni binti pekee. Sasa kaka zake wanataka kuelewa ni kwa nini amekuwa binti pekee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toto la simba la masimba Dangote Princess T. No. Toto la simba la masimba Dangote Princess Tiffah the only one girl. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani Tiffah, una maswali mengi sana kichwani kwako. Lakini huyu hapa akaja kusema kwamba yote kwa yote inapaswa umshukuru Mungu kwa hilo. Yote kwa yote unapasa umshukuru Mungu kwa hicho tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba and no money will come needy why come to you brothers and J and hug please, daddy stop hangelo. Sijui alimaanisha nini. Lakini huyu hapa tajiri kama tajiri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari na Tiffah, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za fire. Hili ni swali nafikiria Tiffah alikuwa anamuuliza mama au baba yake, kwa nini amekuwa binti pekee kwa Diamond Platnumz na kwa nini amekuwa binti pekee kwa Zari the Boss Lady. Uzao wa Zari ni watoto watano haswa. Kwenye uzao wa Zari ni watoto watano, wa mwisho akiwa ni Nillan. Watoto ambao wamewapata na Diamond Platnumz ndo wa mwisho, kwa sababu kwa Ivani alipata watoto watatu. Kijana wa kwanza akiwa ni Pito, lakini kwa Diamond Platnumz binti wa kwanza, binti pekee wa Zari the Boss Lady amempata kwa Diamond Platnumz ambaye ni Princess Tiffah, ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwa Ivani hakupata binti, hakubahatika kupata binti, amekuja kumpata binti kwa Diamond Platnumz. Nadhani hiyo siku Zari the Boss Lady ni moja kati ya matukio ambayo yalimfurahisha sana wamama wengi au wababa wengi. Kama akifululiza sana kuzaa mtoto wa kike kike kike, akaja kupata mtoto wa kiume, furaha yake huwa inapitiliza sana akija kupata mtoto wa kiume. Kama ukifululiza kupata wa kiume wa kiume wa kiume wa kiume wa kiume, afu zenu ukapata wa kike, huwa kuna furaha kubwa sana. Nafikiria ilikuwa ni tukio moja kubwa sana kwa Zari the Boss Lady, baada tu ya kugundua kwamba nimepata binti kwenye uzao wangu wa nne, nimepata binti ambaye atanisaidia, ambaye atakuwa ni shoga yangu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscription yetu kwa taarifa nyingi.